Ndio, anatajwa sana Morris Abraham kwenda katika mitaa ya Twiga na Jangwani, na sisi tukasema hebu wait. Mchezaji kama Morris Abraham kweli anatakiwa kwenda mitaa ya Twiga na Jangwani? Kwa namna ambavyo umetazama Young Africans hivi ilivyo, inaweza kuwa na uhitaji wa mchezaji kama Morris Abraham kwa sasa hivi? Likawa ni moja ya swali zito sana ambayo tumejiuliza Data Sports. Tukasema ngoja tumtafute mtaalamu wetu wa soka Bwana Zuberi Super Mkalaboko, tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na sakata hili la Morris Abraham kwenda kucheza mitaa ya Twiga na Jangwani. Imekaa kaaje story hii, na kuna namna yoyote ambayo Morris Abraham anaweza kafiti katika mfumo wa Pedro Goncalves? Zuberi Super Mkalaboko bwana anayo majibu yote kuhusiana na hiki ambacho nimetoka kukielezea hapa mbele yako. Naendelea kukumbusha bwana kuhusiana na Pocket MiFi kutokea Data Sports, zipo nyingi na za kutosha kweli kweli. Pocket MiFi hizi bwana utazipata kwa takriban shilingi 50,000 ikiwa haina bando ndani yake, lakini kama unahitaji iwe na bando basi utatakiwa ulipe shilingi 120,000, lakini inawezekana bwana ukanunua Pocket MiFi yako alafu ukaenda ukaweka bando mwenyewe. Kama unataka Data Sports tumalize kila kitu, sisi tunamaliza kila kitu. Nishakwambia moja kitu kizuri cha Pocket MiFi hizi bwana, popote pale unatembea nayo, hata ukiwa kwenye vurugu vurugu zile za kugombania maji pale, unaweza ukakatia mfukoni huku na una scroll zako mtandaoni huku unasubiri maji yaingie kwenye ndoo uende nyumbani ukasherekee. Karibu ndani ya Data Sports, naomba tupate nafasi sasa nzuri ya kumsikiliza Bwana Zuberi Super Mkalaboko kuanzia mwanzo mpaka mwisho kupitia mahojiano haya ambayo tumeyafanya kwa njia ya simu. Bwana Zuberi Super Mkalaboko, habari za wakati huu ndugu yangu?
Yeah. Bwana salama, kwema kabisa.
Kwema, mambo yanaendaje huko Morogoro?
Morogoro tuko salama, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Huku mvua kidogo imeanza kupatikana bwana.
Morogoro angalau na sisi leo tunaona kuna dalili ya mvua. Pengine Mwenyezi Mungu akiweka shani zake na heri, basi pengine tukapata mvua tukatoka kwenye hiki kiangazi ambacho watu sasa baada ya kukaa kumwomba Mungu tunasingizia wanasiasa ndio walete mvua.
Bwana, kubwa zaidi nataka sawa, kubwa zaidi nataka tu tukaitazame klabu ya Young Africans maeneo ambayo wanapaswa kuyafanyia usajili, kwa sababu naamini dirisha dogo ni dirisha ambalo wanapaswa kuimarisha vikosi na sio kujenga timu.
Maana kiangazi sio cha mwanasiasa.
Hapo tuko sawa Mkalaboko?
Bila shaka, bila shaka.
Sasa tuanze kwenye maeneo ambayo kwa namna umeitazama Young Africans iliyocheza gemu mbili za Champions League, Young Africans ambayo imecheza gemu sita za ligi kuu ya Tanzania bara, wapi ambako kwa utaalamu wako wa mpira wa miguu Zuberi Super Mkalaboko unaona Young Africans hapa wanapaswa kupafanyia kazi haswa ukielekea na mechi ambazo ziko mbele yao, mechi nzito nzito?
Young Africans kwanza wanahitajika kufanya usajili eneo la advanced playmaker.
Sawa.
Tunazungumzia namba 10. Kwa nini namba 10? Kwani Yanga hawana namba 10? Hapana. Yanga tayari wanaye namba 10, lakini wanakosa namba 10 anayelazimisha matokeo, namba 10 mwenye pressure kwenye mashambulizi, mwenye sio mwenye pressure kwenye mashambulizi, mwenye ukali kwenye mashambulizi.
Sawa.
Young Africans wanahitaji namba 10 mwenye ukali kwenye mashambulizi. Kwa mfano, wanamtumia Doumbia wakati fulani kama kucheza kwa nyuma ya mshambuliaji, lakini shida ya Doumbia sio mkali kwenye mashambulizi.
Okay.
Namba 10 mkali kwenye mashambulizi analazimisha matukio, anayatafuta matukio na anayatumia matukio. Matukio kwenye football yapo katika swala moja tu, mechi inapokuwa imefinya ama mechi inapokuwa iko wazi.
Sawa.
Tunataka tumuone inapokuwa ni open game, basi anaenda kwenye full attack, anaingia kumiminika kwenye mashambulizi. Mechi inapokuwa ipo tight, basi yeye anapambana ku unlock defense. Maana yake ni mtu ambaye ana improvisation, mbunifu, anaweza ku unlock defense. Ana unlock vipi defense? Anafunguaje ngome? Namba 10 anayeweza kucheza kurahisisha mashambulizi ni yule ambaye anakuwa na uwezo kufungua nafasi, ana uwezo kulazimisha nafasi, ana uwezo kutafuta nafasi, ana uwezo vile vile kutumia nafasi.
Sawa.
Ndio maana kwa mara ya mwisho namba 10 wa kariba hiyo ambao alikuwa naye Young Africans, ambaye ni tofauti na Doumbia sasa, alikuwa ni Stephane Aziz Ki.
Okay.
Alikuwa na uwezo kulazimisha nafasi, ana uwezo kufungua nafasi, ana uwezo kutafuta nafasi, ana uwezo kutumia nafasi.
Sawa.
Unakuta ana idadi kubwa ya mabao.
Sawa.
Sasa Young Africans kwa sasa wanaye namba 10 anaweza kuendana na pressure ya mchezo, sio kulazimisha ukali wa mashambulizi. Sasa nimeangalia kwenye mipango yao ya usajili, nimesikia watu wanamtaja Abraham Morris, mchezaji mzuri sana Abraham Morris.
Yep. Na tulikuwa tunakuja hapo Zuberi Mkalaboko. Twende sawa.
Nimesikia wanamtaja Abraham Morris.
Sawa.
Nakili Abraham Morris ni mchezaji mzuri sana, lakini mchezaji ambaye anaweza kufanya pressure kwenye mashambulizi, sio ukali wa mashambulizi.
Okay. Sawa.
Abraham Morris anaweza kucheza wide role, anaweza kucheza maeneo mapana ya kiwanja, sio eneo finyu la kiwanja.
Kwa sababu unapokuwa umeweka kwenye eneo dogo hana utulivu mkubwa, na utaona mechi ambazo tunataka tumuone mtulivu, zile za pressure kubwa, yeye hakupi utulivu. Tafsiri yake ni kwamba anaweza kawa namba 10 tunayempenda akiwa bora kucheza kwenye mapana ya kiwanja. Kuna mechi zinafunga, ubunifu unatakiwa utokane na kitu kinaitwa central attack, shambulizi la ndani. Sasa namba 10 huyu ambaye tunamzungumza, tusimwangalie kwenye mechi ambazo anakuwa bora kwenye mapana ya kiwanja. Ziko mechi Young Africans wao wanakuwa nyuma ya mchezo, wanasubiri wenzao wafanye maamuzi. Sasa mechi za kariba hiyo bado unagundua ubora wa namba 10 huyu unaweza kuwa ubora wa kuchagua mechi, sio ubora wa kuiamulia timu mzunguko mzima wa msimu. Ndio nikasema nikimtazama Abraham Morris namba 10 mzuri tu, lakini shida yake ni moja, hawezi kuset aggressive tone of attack. Ukisema kuset aggressive tone of attack, maana yake ni mshambuliaji ambaye anaweza akafanya matukio ya aina yoyote kwenye mchezo. Lakini huyu anaweza akaseti sometimes tunasema akaseti free tone of attack, yani yale maina fulani ya mashambulizi ambayo yanatokana tu na mchezo na mpinzani alivyo. Lakini kuna wakati ucheze kulingana na vile ambavyo mpinzani anapokuja, sio alivyo. Sasa ukiangalia wachezaji wetu wengi tuliokuwa nao kwenye ligi yetu ni wanacheza kulingana na mpinzani alivyo, sivyo anavyokuwa kuja. Na ndio maana wakati mwingine unakuja kugundua kwamba baadhi ya mechi unagundua quality ya wachezaji wetu, uwezo wa wachezaji wetu ni kama uko chini, kwa sababu wakati tunawasajili hawa hatufanyi intensive analysis, unasema intensive tactical analysis.
Sawa.
Intensive tactical analysis, unaangalia huyu mchezaji huyu kwenye defense demand yetu ikoje kwenye timu. Huyu mchezaji huyu kwenye attack demand yetu ikoje kwenye timu. Maana yake ni nini? Uwezo wa timu yetu kujilinda tukiwa tunashambulia. Kujilinda kwenye mpira sio kuzuia magoli. Kujipa usalama na mpira na kujipa usalama bila mpira. Katika matokeo gani? Katika matokeo ambayo kama timu haina mpira yeye ana faida gani? Timu ikiwa na mpira pia ana faida gani? Sasa ukiangalia proper analysis, nikiangalia kwa bwana mdogo huyu Abraham Morris namba 10 mzuri tu, lakini sio mzuri sana timu inapofinywa ama inaponyimwa kushambulia kwenye mapana ya kiwanja, sababu hata ukimwangalia Simba madhara yake makubwa Abraham Morris ni pindi ambapo anatoa msaada kwa mawinga, sio katikati pale ukamwona anafanya kitu kinaitwa deep side movement.
Morris Abraham.
Akimbilie ndani, kwa sababu namba 10 mzuri ni yule anayeleta madhara kwenye 18 yard. Tena center ya 18 yard. Ana madhara hapa ndani kwenye nusu nafasi, half space. Tumuone kwenye half chance, anakaa kwenye mashavu, analeta mabalaa. Sasa ukitazama hiyo yote kwa Abraham Morris ni mchezaji mzuri, lakini nimemuona akiwa bora timu inapokuwa inacheza inashambulia wazi. Sasa ziko mechi za CAF Champions League, ziko mechi za ligi hapa hapa, nyingine ni intensive game na intensity ya namna ya pekee. Kwa namna alivyo na vile ambavyo natazama, bado naona kwamba anaweza akawa chaguo zuri, asiwe chaguo sahihi. Iko tofauti. Abraham Morris anaweza akawa chaguo zuri kwa Yanga, lakini sio chaguo sahihi. Wanahitaji namba 10 ambaye ana kasi ya mashambulizi, sio pressure ya mashambulizi.
Sasa Zuber Mkalaboko, moja kitu ambacho huwa nakiona kwenye dirisha dogo la usajili ni ugumu wa kuupata mchezaji mzuri. Mara nyingi huwa wanatafuta wachezaji ambao wanaweza kuja kuiongoza timu au kuisaidia timu hatimaye mpaka msimu unaenda kutamatika. Ugumu huo unakuja kutokana na kwamba wachezaji wanakuwa ndani ya mikataba yao. Hata ambao walirecommend mchezaji kama Morris Abraham, labda pengine wamechungulia kuangalia mkataba wake na Simba Sports Club uko vipi, lakini pia wameangalia urahisi wa mchezaji ambaye Young Africans wanaweza wakampata sasa hivi na akaenda kuwaongezea nguvu. Nini ambacho umekiona kwa namba 10 wa Young Africans, Zuberi Mkalaboko, ambacho nakiona kitofautiani kabisa na namba 10 huyu ambaye tumetoka kumzungumza hapa?
Mimi ukiniuliza Abraham Morris na ukiniuliza Mohamed yule Doumbia na ukiniuliza wakati mwingine wanamtumiaga mpaka muda asili nyuma ya mshambuliaji. Hawa tofauti yao hawa sio kubwa.
Sawa.
Wanafanana aina ya kucheza.
Okay.
Sio wazuri wa kulazimisha matukio kwa sababu moja. Namba 10 mlazimishaji matukio tunamtumia, tunamwangalia kwenye nguvu, ubunifu pamoja na mazingira ya kupambana. Sasa hawa wenyewe wote hawa, timu inapokuwa wazi wana madhara makubwa. Doumbia mechi ya wazi utamuona mzuri sana. Mechi inayohitaji mapambano ya ziada hakupi anachokihitaji. Abraham Morris nimemtazama pia. Tazama zile mechi za CAF Champions League za juzi hapa. Maeneo sahihi hawezi kupa kitu sahihi. Tafsiri yake ni kwamba mechi za pressure kubwa hawezi kupa ubora wake. Anaweza kawa bora akicheza na NBC. Tumemsifia kwenye mechi za NBC. Watu wasisahau hapo.
Sawa.
Abraham Morris mkimfanyia analysis kwa mechi ya NBC sawa. Si mtakuwa mnamtazama na Mungu, lakini kilio chetu kikubwa tunapowatazama Young Africans, Simba Sports Club, wanakosa wachezaji wanaoendana na ushindani wanaoutafuta wao. Wanapata wachezaji ambao wanaendana na mahitaji ya muda mfupi. Sasa Abraham Morris mchezaji mzuri, lakini nasema analyzation ya Abraham Morris watu wamemwangalia kwenye mechi ambazo Total dominance inakuwa kwa Simba.
Sawa.
Kwenye mechi ambazo total dominance inakuwa kwa Simba, hata huyu Doumbia watu walikuwa wanamtathmini kwenye mechi ambazo total dominance inakuwa kwa Yanga Africans. Tumeona mahitaji ya mechi ambazo Yanga anakuwa yuko nyuma, wao ndo tunagundua quality yao iko daraja la kati. Sasa unapotaka mchezaji unatakiwa umjue unakwenda kumtumia kwenye nyakati gani. Sasa kama quality yake ina ukomo, vipi mkikutana mechi ambazo nyewe ukomo wenu umeishi hapo na mnahitaji uwezo wa ziada? Lazima kuwe na jicho la ziada. Lakini wakati mwingine dirisha dogo sio kwamba huwezi kupata mchezaji. Wachezaji wapo, timu zetu bado hali zake za kiuchumi ziko chini. Sio kwamba wachezaji hawapo, kwani huwezi kuvunja mkataba wa mchezaji? Ni kwamba timu zetu uwezo wetu wa chini. Lakini kingine bado tuna shida ya kuwa na uwezo mzuri wa kufuatilia wachezaji. Budget za kufuatilia wachezaji bora wenye sura ya ushindani ziko chini. Kwa mfano, ligi yetu ya sasa hivi ya Tanzania, kupata mchezaji anayecheza ligi labda Ivory Coast, mchezaji anayecheza ligi ya Congo, mchezaji anayecheza ligi ya Mali. Yaani sio kila mchezaji anayecheza Mali kwetu anafaa. Kwa sababu moja, hizi ligi zote ziko chini yetu.
Sawa.
Sisi tuko namba 5, ligi ya Ivory Coast namba ngapi? Ligi ya Mali namba ngapi? Sasa unapochukua mchezaji Mali lazima umpime na viwango vya Afrika. Je, mchezaji huyu amecheza nusu finali ya klabu bingwa ama CAF Champions League? Huko ndo unakopata hizo quality. Kwa mfano hata kina Aziz walichukuliwa kipindi ambako wameonyesha ubora CAF Champions League. Hawa kina Pacome ilikuwa kadhalika, walikuwa bora kwenye shirikisho. Sasa kutajiri mchezaji MVP wa Mali ukamleta hapa kwenye ligi ambayo ni namba 5 Afrika, ligi ya Mali inakaa 8 mpaka 10 huko. Maana yake unamleta kwenye ligi ambayo ina intensity nyingine. Sasa wakati mwingine timu zetu huu utamaduni wa kusajili MVP tu bila kuangalia ligi yetu ikoje ni mtihani. Sisi mchezaji anaweza kucheza ligi ya Zambia au mchezaji anacheza ligi ya South Africa, timu ya tabaka la chini, kwenye ligi yetu ni mchezaji wa kawaida. Ona kina Neo Maema wamekuja hapa, wanaonekana wachezaji wa tabaka la kawaida.
Sawa.
Wamekuja wachezaji wanacheza ligi za watu kina Boyeli wanaonekana wa kawaida. Ligi sio na intensity nyingine, lakini pia vilabu vyetu vinacheza intensity ambayo iko ya Africa level. Kwa hivyo nini nataka kusema? Nataka kusema kwamba wakati ambako tunatamani kuona wachezaji wetu ama ligi yetu ama wachezaji wanaokuja kwetu wanakuwa bora, tukumbuke kusajili wachezaji hao kutoka ligi za kawaida hizi, ubora wao kwenye ligi yetu unakuwa sio mzuri. Kwa nini? Kwa sababu moja, wakati mwingine quality ya ligi yetu inaenda haiendani na rhythm ambayo wao wanaweza kuitoa.
Sawa, Mkalaboko, tukiachana na eneo hilo la namba 10, lakini kabla sijaondoka hapo, pengine kwa namna ambavyo umewatazama Yanga namba 10 walionao, tumetoka kumzungumzia hapa Morris Abraham, ameonekana ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kuwapatia kile ambacho wao wanakiamini Young Africans wanakihitaji. Kuna yeyote ambaye kwa namna ambavyo umetazama hasa michuano ya Champions League umemuona huyu anaweza akawafaa Young Africans kwa aina ya mwalimu aliye naye Mkalaboko?
Kutoka kwenye timu zingine? Wachezaji wengi tu, wengi. Wengi sasa, maana wachezaji labda wako Ahli, wako wapi, si ndio hao? Wengi tu. Lakini sasa ni kwamba wakati mwingine kusajili mchezaji sio lazima ana jina kubwa. Unaweza kuleta mchezaji ana jina dogo akawa na kiwango kizuri. Hiyo inatokea pia kwa jicho tu. Lakini mtu kama Morris Abraham kusajiliwa Young Africans, maana yake labda kama anataka kuendelea kubishana kwenye ligi ya NBC. Morris Abraham Young Africans ni ule utamaduni wa kupingana NBC bado hawezi kuwa na kitu cha ziada kwa kimpozi pale Young Africans. Uchezaji wake mimi sijamwangalia eneo moja, nimemwangalia mechi ambazo yeye anakuwa bora ni zile zile mechi ambazo za Doumbia anakuwa bora.
Okay.
Mechi ambazo Morris Abraham anakuwa bora ni zile zile ambazo hata Doumbia anakuwa bora. Anaweza kawa aggressive, lakini aggressive kwenye mechi ambayo ina flow sana. Sasa mechi ambayo imekamata flow ya mechi, wakati mwingine kuna mechi inabidi mtafute flow ya mechi, sio mkamate flow ya mechi. Huko ndo mnahitaji wachezaji wenye capacity, uwezo ule wa ziada. Au wanasema ile fine form. Sasa kama unakosa ile fine form ya mechi ngumu, sidhani kama naweza nikamtazama kama ni mchezaji ambaye atakuwa suluhisho kwa Yanga Africa.
Sawa, tuende kwenye eneo la namba 6 Mkalaboko ya Young Africans. Tunaweza tukasema Young Africans wameseto kwa sasa kwenye eneo la namba 6, unalo pia huenda linahitaji kidogo mabadiliko kwa sababu wana Duke Abuya kwa sasa, wana Musa Balakonte, Azizi Andabwile ametumiwa sana na mwalimu Romain Folz, lakini kwa sasa hivi hapewi tena nafasi, lakini inaonekana kwa Pedro Goncalves anamwamini sana Duke Abuya kwenye eneo hilo. Tunaweza tukasema katika eneo hilo tayari Young Africans wameshaseto kabisa.
Hapana, wanahitaji kuwa na mchezaji ambaye anakaribiana ubora na Duke Abuya. Unajua, moja ya makosa ambayo yanatokea kwenye timu zetu ni kutokuwa na wachezaji wenye uwiano wa viwango. Leo unazungumza kwenye timu kama Young Africans au Simba, kwenye kila nafasi maanake tunaamini wachezaji zaidi ya wawili. Lakini unamtaja mchezaji mmoja asiyekuridhisha ambaye tulimsajili kwa nguvu kwenye vilabu vyetu, lakini unaona wanaofuata huna hata mnao akitaja. Tafsiri yake ni kwamba kunakuwa na usajili ambao hauendani kwenye uwiano wa viwango vya wachezaji. Kwa mfano Duke alikuwa mbadala wake Habibi. Lakini sasa hivi yupo pale, wachezaji waliosajiliwa kwa mbadala, na tulidhani Balla Conte atakuwa mbele bora mbele ya Duke. Hakuna kitu kilichoonekana kwa Balla Conte. Tafsiri yake ni kwamba hawa ni wachezaji ambao wanatakiwa kupata wachezaji ambao wana quality kubwa, lakini pia nimeshakwambia tunao tatizo la aina ya usajili. Aina ya usajili tunavyofanya kwenye vilabu vyetu, nafikiri viongozi hawa wanajifunza. Kuna tabia tu ya kusajili mchezaji kwa sababu mlikutana naye bila kuangalia uwezo wake ukoje katika timu yenu. Kwa mfano Balla Conte alikuwa CR Belouizdad wale, sio timu ambayo ilikuwa na ubora mkubwa, timu ambayo ilikuwa ya daraja ya kati tu, hatukatai, lakini sasa anaweza katoka mchezaji timu ya daraja ya kati na akawa bora.
Sawa.
Kwa nini nataka kusema ni jicho la usajili ndio linaleta ugumu kwenye timu. Kwa mfano Duke anatakiwa apate mchezaji wa ziada mwenye uwezo kama wa kwake au zaidi. Sasa ni nani? Sio Azizi Andabwile wala sio Balla Conte. Maana yake ni kweli kwenye eneo lake kunahitajika, kuna mapungufu. Hata ukienda kwa Dube tulidhani Boyeli atakuwa bora kuliko Boyeli. Tafsiri yake ni kwamba eneo la Dube anacheza Young Africans, yani kama vile sola lazima ipate kipigo na tu, najua lazima iwake. Hakuna namna. Dube anatumika Young Africans kama taa ya sola.
Sawa.
Bila jua haiwaki. Tafsiri yake ni kwamba hana mbadala.
Okay.
Dube ni taa ya sola pale Young Africans. Bila jua haiwaki, hana mbadala. Boyeli ndio huyu kashindwa kuclick. Kwa hivyo yeye ndio anaonekana bora.
Sawa, tumalizie na eneo la pembeni ya uwanja pale. Yuko Pacome Zouzoua, lakini sasa hivi Clement Mzize yuko nje. Nimeziona in and out nyingi sana Mwalimu Pedro Goncalves akimjaribu Ecua, Offen Chikola au Edmund John. Ni moja eneo ambalo linaonekana kama vile nalo pia halijapata mchezaji ambaye ni sahihi, tunasema regular starter kwenye klabu ya Young Africans. Huenda nako pia kunahitajika kupatikana mchezaji mwingine au hawa hawa mwalimu anaweza akaendelea kuwaamini, na kwa nini aendelee kuwaamini Mkalaboko?
Mimi nadhani kama watapata shape nzuri kwenye eneo la kumalizia mashambulizi namba 10 na namba 9 mzuri, nadhani haya maeneo mengine ya kiwanja hayana changamoto kubwa kwa Yanga. Sababu wana selection nzuri. Unajua sasa hivi Yanga wanamtumia huyu Maxi kucheza katikati, unajua?
Naliona sana hilo.
Maxi alikuwa anacheza wide role. Kwa nini anakuja katikati? Maana yake hapa advanced playmaker ni shimo, hakuna mtu. Sasa kama utapata advanced playmaker mzuri, Maxi atarudi pembeni. Ile eneo ambalo wanapokezana wale wengine ndio anatokea Maxi.
Sawa.
Ndio kitu ambacho alikuwa ananufaika nacho wakati ule mwalimu Gamondi. Ndio kitu alichokuwa ananufaika nacho, alikuwa ananufaika nacho wakati ule mwalimu huyu nani, Miloud. Sasa kama unapata advanced playmaker nzuri, Maxi lazima atatoka nje, atacheza pembeni, wide role. Tayari eneo ambalo unaona kuna Ecua unapambana pambana, baki wanapambana na kila mara. Maana timu itatengeneza balance. Kwa hiyo Young Africans kwa sasa, moja eneo ambalo mimi nadhani kama wanahitaji kufanya marekebisho ya haraka, wapate advanced playmaker pamoja, maana namba 10 sasa na namba 9 mkali tu. Sababu namba 10 huyu ndio atafanya Maxi asogee pembeni, tayari timu inatengeneza balance.
Sawa.
Maana tayari kwenye holding hapa watakuwa wanaweza kujaribu kumswitch mtu mwingine yote, timu yao ikatengeneza balance.
Okay.
Kwa hiyo ndio ninachokiona kwa Young Africans.
Bwana Zuberi, naomba ni kushukuru sana kwa muda wako na karibu tena ndani ya Dara Sports.
Asante sana, asante sana.
Hayo ndio yalikuwa mazungumzo ya Dara Sports pamoja na mtaalamu wa soka Bwana Zuberi Super Mkalaboko, na hayo ndio mawazo yake kubwa zaidi. Tumeendelea kuiangalia klabu ya Young Africans na maeneo ambayo wanapaswa kuyafanyia tunasema usajili. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu kwenye mpira wa miguu bwana, katika dirisha dogo kama hivi huwa alipo rasmi kwa ajili ya wewe kwenda kujenga timu. No, unaimarisha kikosi chako bwana, pale ambako unaona kama vile pamevuja vuja, unaziba pale. Ndicho ambacho kinafanyika katika dirisha dogo. Ila kama ametajwa Morris Abraham, tukasema ngoja tumuulize mtaalamu wa soka bwana, kwa uchezaji wa Morris Abraham anaweza kaingia kwenye mfumo wa Pedro Goncalves au ndo zile sajili ambazo zinaenda Young Africans afu zinakuwa tena hazina manufaa. Amekuelezea vizuri Super Mkalaboko, na mimi Florence Renatus naweza nikasema sina la ziada. Ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nyuma kamera kuwepo mwingine alikuwepo Mr. Paco, anauliza Mpanzu yuko wapi? Bye.